Kitabu cha Waebrania sura ya 3. Tasoma mstari wa 16 mpaka wa 19. Wewe unayeandika. Alafu tutasoma Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu tutaanza kueleza. Na kama unaandika, andika. Elewa chanzo cha mateso yako. Elewa chanzo cha mateso yako. Na nataka tu nikukumbushe, ni vizuri ukaelewa na kuelewa na kuelewa. Ulimwengu wa roho uko hivi. Mungu anapotaka akufikishe mpaka nchi iliyojaa maziwa na asali, kama alivyofanya kwa wana wa Israeli. Adui, kumbuka, alikuwepo tangu Mungu anamuumba mbingu na nchi. Adui alikuwepo. Shetani Lucifer alikuwepo. Tunaenda sawa? Sasa alipokorofisha mbinguni, kitu anachofanya kwa mwanadamu, anamwekea beria, vizuizi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wewe unapokuja kuokoka kwa neema, na mtu awaye yote asije akajisifu, si kwa matendo ya mtu. Biblia inasema unapookoka kwa neema, Mungu akakuita. Sasa unapoanza safari ya wokovu, hauko tofauti na wana wa Israeli walipoanza safari kutoka Misri. Jaribu kufikiri walikutana na vikwazo vingapi njiani, alafu wangapi walifika nchi ya ahadi na wangapi walikufa njiani. Wote ni wana wa Israeli. Umenielewa kitu nasema? Wote ni taifa la nani? La Mungu, taifa la Israeli. Amewatoa kwenye mkono wenye nguvu. Angalia, njiani walikutana na kitu gani? Na wakati Mungu yuko pamoja nao. Na walikosea wapi? Paka mizoga mingine ikafa jangwani, alafu watoto wao wakavuka. Sasa Mungu aliponipa matamko, watu wengine wanangojea saa ile ambao Mungu anawarehemu wengine kuwafungua, kuwatenganisha na roho. Unaona nguvu kubwa inajidhihirisha. Unapoona nguvu kubwa watu wengine wanafunguliwa moja moja, elewa ni ishara ya kile alichotangaza katika lile neno lake. Hata wewe ambao hujatikiswa na nguvu yoyote, elewa unafunguliwa kama hao katika ulimwengu wa roho. Maana mtu mwingine anasema mbona mimi sijaguswa na nguvu, sijaguswa. Mungu anafanya ishara ya watu wengine kufunguliwa namna hii, lakini neno limepita. Unapolisadiki, unapolishikilia, ndipo ulimwengu wako wa roho naye unatengenezwa njia ile ile. Kumbuka Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na nini. Anaposema mimi ndimi njia, alafu anasema hivi, angalia, waendao potovuni njia yao ni pana. Njia yao nini? Ni pana. Alafu waingiao humo ni wengi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna njia. Kama unavyoona njia barabara, unavyoona njia za miguu barabara, unavyoona njia za ndege, vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna njia. Kama unavyoona miji hii, katika ulimwengu wa roho kuna miji, kuna makao ya roho ama roho wa Mungu. Ndio maana kuna mji unaandaliwa unaitwa Yerusalemu. Ni mji ambao utashuka na bibi harusi. Ni mji unaandaliwa. Yesu anasema naenda kuandalia nini? Makao. Kuna miji. Kuzimu naye kule chini, chini ya bahari, ambao mji ule unatengenezwa unaitwa kuzimu. Kuna miji, kuna mitaa, kuna street tofauti tofauti, kazi zao zinawakilisha uovu. Kuna idara tofauti tofauti kabisa. Idara za ulevi, idara za uchawi, idara za uganga, idara za udanganyifu, idara za maagenti, idara mbalimbali. Ndio maana unasemaje Sumbe? Biblia inasema hivi, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu. Hajasema na mlango. Milango ya nini? Maana yake sio moja, sio miwili, iko mingi. Kwa maana nyingine ungeweza kusema idara tofauti tofauti, lakini mkuu wao ni kuzimu. Sasa Mungu anachofanya, nataka tu wakati ambapo naendelea kufundisha uelewe tu kwa neema ya Mungu. Elewa hivi, Mungu anapokuvusha alianza na mambo ya laana, alianza na vifungo, alianza na vitu mbalimbali. Unajua hizo ni barrier zilizowekwa kanisa lisipite.
Kwa wewe ambao unalichukulia na kulitendea kazi, kila unapochukua na kulitendea kazi na kuliamini, sikiliza, maana ile njia imefunguliwa, hutakaa ikufunge tena. Imefunguliwa, haitakaa ifunge tena. Umefunguliwa mlango, haitakaa ifunge tena. Imefunguliwa, hutakaa ifunge tena. Umefunguliwa, haitakaa mpaka unafika kwenye Kanaani yako. Sasa ukifika we kwenye Kanaani yako, elewa na uzao wako unafika kwenye Kanaani yako. Haleluya. Vinginevyo ukichukulia kawaida, I see, utakuwa mhudhuriaji mzuri kanisani, lakini hakuna kitu nakipata. Kila siku ni matatizo. Sasa leo Mungu atatukumbusha, elewa chanzo cha matatizo yako ni nini. Si kwa sababu Mungu hasemi. Tatizo linatokea wapi kwa mwanadamu? Kitabu cha Waebrania sura ile ya 3. Sema amina kama tuko pamoja. Naomba moyo wako uwe mahali hapa. Tukitoka utaenda nyumbani kwako, utaenda kwenye mji wako, wewe tuwe hapa. Kama umekuja kwa ajili ya Mungu, wewe moyo wako uwe mahali hapa. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 19, naomba nisome. Anasema, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Tunaenda sawa eh? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Maanake wale watu walimsikiliza Mungu akimuongoza Musa na wakaona ishara na maajabu Mungu akiwa pamoja na Musa, si ndio? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa hajasikia au hajaelewa. Tunaenda sawa eh? Sasa anasema tena, ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila ni wale walioasi. Waliasi nini? Angalia mstari wa 19. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao, sio kwa kutokusikia. Wamesikia, wameelewa, wakaacha kuamini. Tusome ile sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili pia. Tutaunganisha hapo. Inasema hivi: basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Maanake hao waliokosea tuliotoka kusoma hapo juu, si ndio eh? Lakini neno lililosikiwa halikuwafaa hao, maanake walisikia neno lile lililosikiwa, maanake walilisikia Mungu alichosema, si ndio? Halikuwafaa hao. Kwa nini? Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Basi angalia laana inapoanza. Walilisikia lile Mungu alichosema, walisikia kile Mungu alichowaagiza, lakini lile neno walilosikia halikuchanganyika na imani. Walifika mahali wakanungunika, fika mahali asema hivi ni Mungu alisema au ilikuwa ni Musa tu? Basi adui akapata nafasi akawazuilia asifike njia yao kwenda wapi? Ahadi ya nchi ya ahadi. Inaitwa nchi ya ahadi kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba ataleta uzao wake hapa, ni ahadi. Lakini ile nchi inaitwa nchi ya Wakanani. Si ni sawa jamani? Sasa ninaomba unisikilize napoeleza taratibu. Mungu akawa ananikumbusha mambo fulani. Anaambia hivi, watu wengi sana wameshindwa kuvuka kwa sababu ya yale ambayo Mungu aliyokuwa anayatamka kwenye hii madhabahu. Mara nyingi Mungu amesema, na yale aliyosema asilimia kubwa watu hawakuyashika kwa imani. Wengine wanakuja kwa kweli, labda sana sana mtu anajisikia aje apone, lakini kujua Mungu kile alichosema kwangu, yale matamko ni mimi kutolewa mahali kwenda mahali, badala kuyashika na kuyaamini, watu wengine wanaachia. Na Mungu anatembea kwa tabia moja, imani.
Ni kile alichosema wewe ukaamini ukakishika. Mahakamani watu mpaka wanaambiwa huyu anaenda kuhukumiwa jela. Chanzo chake nini? Ni ile kesi. Hiyo kesi ilikuwaje mpaka hakimu anampata na hatia? Si kwamba hakimu alienda kumuona kule alikokuwa naiba ama kule alikotapeli ama kule alikonyang'anya, si ndio? Lakini hakimu alimpata kutokana na ushahidi, yeye mwenyewe anavyojieleza na wale mashahidi wanaokuja kueleza, ndipo kweli inajulikana, ndipo anahukumiwa sawa sawa na ushahidi uliotoka na pia na maneno yake aliyejieleza. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Sasa kwa Mungu, Mungu anashusha neno lake. Ndio maana Mungu ni neno. Mungu anaposhusha neno lake anasema kwa ujumla na kanisa lake. Anaposema jumla na kanisa lake, kanisa si tunachotakiwa, maada Mungu amesema linatakiwa tulishike neno lake ama ahadi yake. Tunaenda sawa? Kama kwenu kuna laana, alafu akapitisha akasema tunatubu kwa ajili ya kizazi chetu kilichokuwa na laana. Baba zetu waliua watu, babu zetu wengine waliua watu, wengine walikuwa waganga, wengine walienda kwa waganga, watu wakafa, walioneana wivu. Sasa ukajua na wewe kwenye historia yenu kuna kitu kama hicho na neno limetoka, unajua sio mpaka akupoint ni wewe. Wewe mwenyewe unajua kutokana na Mungu anavyosema kwenye neno lako kwenye madhabahu juu ya roho yako. Sasa na umetubu, na ulipotubu badala kulishika lile neno ukaliacha. Kwa nini? Shetani anapojaribu kuja kukugusa wewe huna tena ahadi. Ahadi gani? Shetani anapokuja anamwambia sikiliza, Mungu amesema kwenye madhabahu, Mungu amesema kwa neno lake, hata kama tuliua watu, nilitubu kwa ajili ya kizazi changu na hakuna laana tena itakayonifuatilia maisha yangu. Za Mungu alisema. Haleluya. Huwezi kutoka wewe kwa akili zako, unatoka kwa kile Mungu alichosema. Unanielewa? Kama hakuna mtu wa kudaka vitu vya namna hiyo, hakika wewe utaachwa tu hapo. Ndio maana hata Waisraeli hawa walishika, walisikia Mungu alichosema, lakini pia sema hilo neno Mungu alilolileta halikuchanganyika na imani waliolisikia. Maana waliacha wakaanza kudoubt, hivi ni Mungu kweli? Mbona kama amechelewa? Kama alisema mbona hatuoni? Sikiliza, shetani wa kwanza anaanza kuwa nani? Ni wewe mwenyewe. Maana unaanza kumkebei. Hivi ilikuwa ni Mungu tu au ni yule pastor? Ni kama ilikuwa ka Mungu. Mbona sasa haitokei? Yaani uko mahali mbona hamna hii? Mbona hamna si? Eh? Na saa nyingine umepita mahali kidogo, Mungu aangalie moyo wako kwamba umeshika sheria yake au la. Sheria ipi? Kile alichokishusha umekishika. Ukipiga magoti unaweza kumjibu shetani. Kama shetani umekuja kwenye kazi yangu, lakini sikiliza, nina ahadi ya madhabahu. Mungu anakwenda kunifungua na kunibariki. Unamweleza shetani kwenye maombi, na Mungu akiangalia hivi anaona ni kweli. Shetani akiangalia hivi anasema huyu mtu aliahidiwa. Pitia madhabahu aliahidiwa. Ndipo shetani ndipo anaondoka. Sikiliza, watu wanafikiri unapojifunza hivi shetani haji. Sikiliza, hiyo kwenye Biblia hiyo haipo. Nikikufundisha hapa shetani ndio kwanza nakufuata. Ukifikiri ni uongo, nenda muulize Yesu. Amefunga siku 40, shetani alimfuata au hajamfuata? Sasa lakini kumfuata shetani si hoja. Alimweza Yesu au Yesu ndio alimweza shetani? Unapokuwa na neno la Mungu ndio utamweza shetani. Unaelewa kitu nasema? Nataka hii kitu uelewe. Watu wanafikiri Sumbe anapokuwa hapa basi yeye afuatwe na maadui. Jumapili uliona kitu ambacho ilikuwa na dress hapa. Na hizo roho ambayo ghafla ikajifunua. Uliona? Ulimwengu wa roho ukachafuka. Mimi sijali hata kama wamejipanga paka Mombasa paka Marekani, wamejipanga sema na Lucifer mwenyewe anakuja. Mimi siangalii ukubwa wa Lucifer, mimi naangalia Mungu alichosema neno lake juu yangu. Basi vinginevyo mimi ni mwanadamu tu, anaweza akachukua hata akanitupa kule pa. Wajasikiaga shuhuda za siku za nyuma, miaka ya nyuma kidogo, ajali itokea MV Bukoba. So nakumbuka ndugu zetu wakafa wengi sana kwenye maji. Baadaye Ikatokea ajali ya treni Dodoma, ndugu zetu wakafa wengi sana. Au baadaye miaka inavyoenda maagenti wakatokea ambia wao ndio walisababisha ajali. Angalia shetani alivyo na nguvu. Inajitokeza vijitu tu, anasema ilikuwa saa hiyo kameokoka, anasema ilikuwa mimi ndio nimetumiwa na adui kwenda kupindua, tumetoka kuzimu. Pepe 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 pepe. Shetani ana nguvu, lakini Yesu ndio mwenye nguvu zaidi ya shetani. Sasa watu wengi hawajui Mungu anaposema nawe ndio kwanza unaachiwa adui. Na lengo la Mungu ni moja tu, umeshika kile alichosema na wewe au la. Mungu anasema nendeni mkafanye kazi. Unaenda mahali ni kama unapata kibali, kesho yake unaenda unafukuzwa, alafu unatoka unanungunika. Mungu anasema sasa mbona ametupa neno langu? Umeelewa kitu nimesema? Umeomba kazi mahali, umepewa matumaini. Kesho yake unaenda ufanye interview ama uone majibu yako ya mwisho ama ukapokea barua, ghafla unakuta hali ya hewa imebadilika. Naambia bwana, sasa hivi tu hatuwahitaji tena. Kwa hiyo tumesimamisha, labda uangalie miezi mitatu ijayo, miezi mitano ijayo. Alafu unavunjika moyo, anasema mbona kama Mungu alisema? Ilikuwa ni Mungu kweli? Unaona, wewe mwenyewe unaanza kunung'unika. Unapoanza kunung'unika, njia zako ambao Mungu aliziweka wazi kwako, kwa kuwa neno lake lilishuka, hizo njia zinaenda kublokiwa. Shetani anatumia nafsi yako, moyo wako, maneno yako. Ukienda ukakuta unaambiwa bwana, hebu njoo, unaweza kaanza kazi kesho. Hebu njoo, naweza kukupa barua yako kesho. Unakwenda unakuta mambo yamebadilika. Oh, unasema kwa wanadamu yamebadilika, kwa Mungu hayajabadilika. Narudi kwako. Tena unaahirisha shughuli zote. Sema naahirisha shughuli zote. Narudi pale, hata kama ni shambani, naenda kukaa chini ya mti. Maana Mungu yuko kila mahali. Mungu ni roho. Yuko ndani yangu, yuko ndani yako. Unanielewa? Unakaa hata chini ya mti. Unakaa chumbani kwako. Unakaa mahali. Unapokaa sasa unamwambia Mungu, haya njoo tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Si amesema namna hiyo? Upate kupewa. Kumbe mlango umefunguliwa. Mungu anasema nitakubariki hakika. Nitakupa uzao hakika. Wewe unakwenda hapo ambia mwezi ule ambao ndio ulikuwa uconceive, matokeo yake ndio damu zinatoka kuliko. Wewe zikianza kutoka, sikiliza, zimeanza kutoka kwenye mwili, lakini yuko Mungu anayeweka watoto kwenye tumbo. Narudi kwake. Wewe hujaamua, hujaelewa Biblia inavyoeleza ni. Labda kama umekutana na matapeli kwenye madhabahu. Lakini kama Mungu anashusha neno lake, nataka nikufundishe roho yako ielewe. Na kama uelewi basi nitashindwa kukusaidia. Cha msingi Mungu anasema nini? Kama ameniahidi baraka, ameniahidi kunipigania, ameniahidi kuniponya, ameniahidi kuniinua. Sikiliza, mimi siangalii ugonjwa, siangalii tatizo, siangalii walivyoniharibu kiasi gani. Mimi naangalia lile neno. Tena saa nyingine ni rahisi kulijua neno la Mungu. Ni lipi Sumbe, eleza vizuri. Ni rahisi wana wa Mungu kulijua. Saa nyingine we mwache mhubiri ya flow. Anapo flow pale ama anapotiririka na kile ufunuo Mungu aliyompa, utasikia maneno mengine yanasema na roho yako directly. Anaweza kahubiri ama akafundisha dakika 10 haigugusi. Watu wangesema ame, wewe ya kwako haigusi. Lakini atakuja kuchomoa neno moja, pap, unaona linakaa ndani yako, unataka kutoa na machozi. Unaona unaliandika. Kama ni Biblia una underline, unapiga mstari mingi hapo. Sikiliza, hilo ndilo Mungu anasema na wewe. Sasa kutoka hapo, hebu sema amina kama unanielewa. Kutoka hapo hilo neno huwa halitoki. Mengi yote yatatoka, unabaki na hilo. Sema hakika huyo alikuwa Mungu amesema na mimi. Sasa wakienda wakikwambia bwana hakuna kibarua, usilalamike na hao wanaosema hakuna kibarua. Usilalamike, usiwanung'unikie. Unakosea sana. Wao hawana ahadi ya Mungu. Wewe ndio mwenye ahadi ya Mungu. Hata kama wao wana kazi, unarudi taratibu, unakaa mahali popote nilivyosema, unamuita Mungu, sema Mungu, umesema katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, sema haya, njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna Ya mtu. Sasa haki, naambia Baba, ulifungua milango na neno lako limejilia, utanibariki. Lakini angalia nafasi ilitokea mahali. Niliporudi nikakuta adui amechanganya hao watu. Wasema hakuna nafasi tena. Na wakati kwa kinywa chao walisema watapata hiyo nafasi. Baba, naomba wewe upigane vita. Hiyo nafasi hataki mtu mwingine apate. Hizo CV mimi ninazo. Baba, pigana vita, ninakuamini. Neno lako ni amina, neno lako ni kweli. Sema amina. Sijui kama unanielewa. Unaponena maneno hayo, unanena kwa imani, unanukuu kile alichosema na wewe before. Sasa usiende kuambia, Mungu alikuwa ameniambia wewe achana na watu bwana. Wewe ng'ang'ana na mbingu. Amwambia Mungu pigana vita. Kama wao adui amesimama mbele yao bila kujua wao, pigana vita bwana. Mimi nakwambia itachukua siku moja mbili unasikia, hello wewe si ndio ulileta barua hapa? Hebu njoo, tumekufikiria wewe peke. Sio wewe peke yako, ambia Mungu amepigana vita, ndio nafasi imetoka. Haleluya Bwana. Unanielewa kitu nasema? Sasa Mungu ananiambia watu wengi wameliachia neno langu kwa imani. Hawakulishika kwa imani. Walinifurahia tu madhabahuni na kuniona nikitembea. Lakini walipoondoka hawajui neno ukilishika litapimwa. Mungu haangalii uzuri wetu sana. Uzuri wetu unatokana na kile ambacho akitufundisha tukishika. Mashujaa wa imani waliopindua ulimwengu wamefika huku nako ni wale ambao walishika alichosema Mungu. Wakapita mahali hakuna mahali pa kupita, wakasema Mungu alisema tutapita hapa. Wapi? Hapa. Ndipo Mungu anafanya njia mahali hakuna njia. Kumbukumbu la Torati ngapi? 8 mstari wa 2. Anasema hivi: nao wataikumbuka ile njia yote Bwana. Unaona inaitwa njia. Ulimwengu wa roho na njia zake. Utaikumbuka ile njia yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40. Miaka ngapi? 40 katika jangwa. Katika jangwa, katika mambo magumu, katika mateso. Si ndio jamani? Ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako. Angalia kinachotafutwa hapa. Kuyajua yaliyo moyoni mwako, ya kwamba utashika amri yake au sivyo. Umeona? Sasa wewe ukitoka unaambiwa jambo hilo limeharibika bana. Wewe unarudi unasema ilikuwa Mungu au anatutia tu moyo. Angalia wewe mwenyewe una crush. Adui anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Na hasa Watanzania sisi ni wepesi kusema hapa. Ukipata watu wachache sana kipatagaga tatizo pap wananyamazaga. Mpaka mtu anakuambia si useme na wewe sasa tufanyeje? Si unawaza nini? Si useme. Wachache sana. Asilimia kubwa tu akiona pap, si nilikwambia, si nilikwambia. Nilikwambia hapa hamna kitu bwana. Tayari. Mungu atapata wapi nafasi tena? Shetani anakamata kwenye ulimwengu wa roho. Alafu anaenda kublock zile njia za Mungu alizokuwa zimefunguliwa, anaziblock. Wewe omba, twende kanisani, twende kwenye mkesha. Mungu haangalii wingi wa maombi yako, anaangalia kile uliponyenyekea akasema na wewe. Hicho ndicho ambako kikishika ndiko tatoka. Umeelewa kile nimesema? Sasa nisikilize, nafikiri unaanza kunielewa. Mungu akawa ananiambia kanisa ambalo naliandaa nyakati hizi za mwisho linatakiwa liwe na imani juu ya yale mimi Mungu nayo yasema kwenye madhabahu. Mungu anaandaa kanisa lake katika nyakati za mwisho kwa namna tofauti sana. Kwa nini Yesu alipokuja akaanza kusema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia? Maana yake nyakati za mwisho. Na Timotheo anasema nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na upendo, wajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo. Si sawa? Alafu anasema nyakati za mwisho watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Hivi unaelewa hiyo mistari maana yake nini? Anaposema nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Na kweli sasa hivi si watu wanapenda pesa kuliko Mungu? Angalia, mtu yuko tayari kuua mtu ili apate nini? Fedha, makaratasi ambayo kesho na kesho atayaacha. Lakini yuko tayari kutoa uhai wa mtu. Maana zimeitwa ni nyakati za nini? Nyakati za mwisho. Maana yake tunakwenda kizazi cha nne ambapo Mungu anaenda kufunga.
Mungu anasema kwenye neno lake anapatiliza uovu wa wana kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Tafuta kwenye Biblia kama kuna vizazi vya tano. Unanielewa hapa? Nikusaidie kidogo. Unanielewa? Na pia Mungu anabariki kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Kwa nini asiseme cha sita? Na ukisoma ukoo wa Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Alafu baadaye anaeleza juu ya familia kutoka Abraham, kutoka kina Daudi, alafu anasema vizazi 14 kutoka sijui Daudi kwenda mpaka uhamisho wa Babeli, vizazi 14. Kutoka huko kwa Daudi kuja mpaka kuzaliwa kwa Yesu vizazi 10 na ngapi? 14. Vimekuwa vizazi vingapi? Vitatu. Yesu anapohubiri anasema ni nyakati za mwisho, watu wengi watajitenga, upendo utaondoka, watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Sikiliza, hichi ndicho kizazi kinachotimia kwenda cha nne. Na tangu Yesu atoke msalabani au angikwe msalabani ni zaidi ya miaka 2000 na iliyopita. Sasa miaka 2000 ukifuata hata kibinadamu ni kama vizazi viwili vimepita. Kwa sababu miaka 1000 ni kama karne moja. Si ni sawa? Kwa hiyo karne maana yake inatoka kama kizazi kimoja kinaenda kizazi kingine. Kwa hivyo kitimia vizazi vinne, basi Mungu atalinyakua kanisa lake. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Wewe fuatilia Mathayo utaona vizazi vimetimiaga vingapi mpaka kuja kuzaliwa Yesu, pap, vinahesabiwa na kuwa vizazi vitatu. Tena vizazi vimeenda, vizazi vinatajwa familia kama, ngoja nisome hapa. Maana wengine hawajawahi kupitia huku. Tusome hapo, itakusaidia kidogo. Kuna kitu Mungu atakufundisha kidogo ili uwe na hofu ya Mungu ikusaidie. Kwanza mstari wa kwanza sema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Si ndio eh? Naona inahitajwa mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Si naona eh? Alafu asema Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi, yani kizazi kile kinaenda, si ndio? Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Abraham, Abraham akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Simon, Simon akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, Daudi akamzaa. Sasa ikaendelea na baada ya uhamisho wa Babeli, mstari wa 12, Yekonia akamzaa, wakaendelea pia Zerubabeli akamzaa. Tunaenda, tunataka vile vinavyotajwa vizazi 14, 17. Angalia, basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi, tangu Ibrahim mpaka ni vizazi 14. Umeona eh? Hapa ni Daudi mpaka Ibrahim. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Tayari vimekuwa vingapi? 14, 14, 14. Sasa Mungu anasema anakwenda kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Hiyo ambao vizazi 14 kinahesabiwa kama kimoja kwa Mungu. 14 ni kama kimoja kwa Mungu. Biblia inasema siku moja ni kama siku elfu. Kwa sasa hivi na maana vizazi vingine vinangojiwa 14 vikitimia, maana yake tayari mahesabu ya Mungu kizazi cha kwanza mpaka cha nne kinatimia. Na ndio maana unaona uovu unafanyika, teknolojia inayofanyika sasa hivi ni kubwa kuliko, na vitu vinavyogunduliwa sasa hivi ni vikubwa kuliko. Shetani anafanya kazi kwa mbinu ya hali ya juu kuliko zamani. Watu walikiwa okoka au Wakristo wakienda kanisani, watu wengine wa shetani wachawi ilikuwa hawawezi kukanyaga kanisani. Ni kama laana. Si ni sawa? Lakini leo wanaokoka na wao wanakuja hapa. Teknolojia mpya. Na wao wanakaribia mpaka madhabahuni, kumbe ni wapunga kuzimu, wanaenda kuzimu kabisa. Lakini wakisimama sema Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda sawa? Kwa Mungu akawa ananiambia yako mengi sana aliyoyasema kwa ajili ya watu kuvuka, lakini wengi wakakosa imani ya kuamini, ndio maana hawavuki. Watu wakakosa imani ya kuamini, wakakosa kuvuka. Maana yake kwenye ulimwengu wao roho Ukablokiwa. Si kwamba Mungu hajasema, Mungu amesema, lakini hata wewe mwenyewe fikiri, ni wangapi ambao tukitoka hapa baada ya kuona Mungu anajidhihirisha na kile alichosema, hata kama tumetubu, wangapi huwa wanaendeleza kufuatilia hayo, kuyafanya hayo, kuyaomba juu ya hayo? Nakuta watu wanaacha hapo, anangojea kesho naye tutaambiwa nini. Anaambiwa analiweka, analiacha hapo, anakuja tena kesho kutwa anaambiwa nini. Analipokea, analiacha hapo, anaambiwa ngoja Jumapili tutaambiwa nini. Jambo hilo limekuwa ni chukizo. Maana lengo la Mungu anataka kuvusha. Na nilishawaambia kanisa hili linawekwa kama chuo kwa ajili iwe mfano wa watu kumuona Mungu. Mungu anayeokoa, Mungu ambaye ana watu wanaotembea kwa utakatifu, watu ambao wanaweza kabarikiwa wakawa mamilionea, lakini wanamtumikia Mungu, ni watakatifu na wanamuinua Mungu na familia zao. Mungu anataka kuweka kanisa hili kama sample. Sasa vitu ya namna hii Mungu hataki mchezo. Anataka uelewe. Ukishaelewa yafanyie kazi. Sasa baadaye tutaingia toba. Lengo la Mungu, unapotubu manake njia imefunguliwa, imefungwa. Kwa hiyo unapotubu Mungu anafungua tena nini? Hiyo njia. Ndio maana Biblia inasema tubuni basi mrejee. Manake usipotubu huwezi kurejea kwenye hiyo njia. Matendo ya Mitume sura ya 3 ndio maneno aliyosema Petro mtume wakati ambapo watu walijazwa Roho Mtakatifu wakiona matendo makuu, wasema tufanyeje ndugu zangu? Wakachomwa mioyo yao, wasema tufanyeje nasi? Sema tubuni basi mrejee. Kwa hiyo toba inawarejeshaga watu kwa kile ambacho Mungu anataka wafanikiwe. Amina. Maana yale Mungu aliyoyatamka ni lengo la Mungu, akaniambia ni ili wao wavuke. Lengo la Mungu ili nini jamani? Wanapokosa kuamini, adui anaenda kufunga hizo baraka. Umeelewa kile nimesema? Wanapokosa kuamini, kama vile wana wa Israeli walikosa kuamini wakauawa kabisa kibinadamu. Leo huwezi kuuawa kimwili, leo unauawa kiroho. Ndio maana unakuja kuta Mungu alisemaga na mimi kabisa, lakini aliposema uliyashika, uliyatendea kazi. Na mfano mdogo ni kama ule nakwambia, unapokutana na changamoto wakati una ahadi ya Mungu, huo wewe unafanyaje? Huo unafanyaje? Huo unafanyaje? Kuna wakati mmoja nilinunua nyumba zangu fulani, mimi na familia yangu. Tukanunua nyumba, miaka mingi imepita, baadhi ya watu wanaelewa. Kwa hiyo nyumba zilikuwa zinauzwa ni kama nyumba self moja na nyumba nyingine pembeni. Miaka ya nyuma kidogo nikanunua tangu 2016. Nikazinunua, tukaenda kwa advocate tukaandikisha. Nikalipa fedha kwa awamu kama mbili nikamaliza. Lakini yule mtu akawa ananihadaa. Alafu ni mtu mzima, huwezi kuamini. Lakini kumbe ana muunganiko wa adui. Kwa tukaandikishana, akaambiwa sasa leta hati. Bahati nyumba hizo zina hati miliki. Advocate akamwambia utakapomaliza, wakili akamwambia utakapomaliza na wewe uwe umeleta hati. Sawa? Ili pia tufanye mpango tukabadilishe isome kwa jina la huyu mtumishi. Sawa? Siku naenda kumaliza fedha, akasema hati yangu iko hapa benki. Kataja hiyo benki. Sasa kwa nini? Akasema sinapitia hapo. Jamani, na mtu uzima wangu hivi nitamdanganya mtumishi wa Mungu? Napitia hapo nachukua tu hati. Niliweka hapo maana pale ni salama. Ukimwangalia na muonekano wake unasema yes. Anamika ambia atanipa tu. Kufika pale tukampa pesa zake benki tukaachana. Akasema nitakuja jioni, mtumishi nisikusumbue. Tuko na wadhamini wangu na wengine. Sasa tukaondoka. Kachukua gari tukaja nyumbani. Subiri hakuna. Kesho hakuna. Mtondogo ye. Tukaanza simu. Sasa kwani kuna mtu amekusumbua? Nani amekusumbua? Naleta. Nilishika na kazi. Akuleta. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili. Sasa swali, wewe huna hati, unafikiri hiyo ni nyumba yako? Hata kama umeandikishana. Wewe unapambana na adui. Umepewa hati ya agano na Mungu aliyosema na wewe, alafu ushiki.
Wewe unafikiri tu unaenda tu. Nimekaa tangu 2016 mpaka wiki moja na nusu iliyoisha ndio nikashika ile hati. Wiki moja na nusu ile nimepita mahali pagumu sana. Lakini kila wakati namwambia Mungu unasemaje? Akaniambia nitapigana vita. Wakati mwingine anambia usimsemeshe, nyamaza. Na yeye anataka nimsemeshe. Mara nyingine ameenda huko benki anasema, mimi nataka hii. Kwani kwenda kufuatilia kumbe inadaiwa pesa nyingi sana, amekopa. Sasa angeshindwa kulipa, sio benki inakuja Si ndio ina hati miliki. Wewe utakuja na karatasi yako, hata mimi Mwenye hati miliki ni huyu. Nyumba ni bado za huyu. Zingeuzwa. Yaani vitu vingine vya shetani kabisa. Alafu cha pili akaenda alikuwa anadaiwa milioni karibu 10 na kitu, 16. Amechukua vitu vya watu. Alafu akaweka hiyo nyumba rehani. Alipoacha kulipa akapelekwa mahakamani. Akasema mimi naweka hizo nyumba ni nyumba zangu na nina hati. Nyumba nimenunua mimi. Alafu anaweka mahakamani. Akashindwa kesi ya kwanza, akaapili, akashindwa ya pili, akaapili mara ya tatu, akashindwa, akamwambia hakuna kuapili tena. Nilikochutukia jioni moja, wapangaji wapo na akashtukia, na naona madalali wa mahakama wanakuja. Wanabandika karatasi, nyumba inauzwa, wiki moja na nusu wanauza. Madalali wanapa. Unajua nikawa mpole. Nikamwambia Mungu, zamani unataka kunirudi au? Zamani nilikuwa nikikasirika kichwa inalia wuu, alafu kitu kinakaa hapa. Kwa hiyo nikishindwa kuongea utaona na kugonga tu hedi. Nikamwambia Mungu, hiki kitu inataka kurudishwa Misri. Na wewe ulishanikomboa. Akaniambia nyamaza, wafuate wale wale taratibu. Nikawafuata taratibu. Unaelewa kitu nasema? Nikawakuta wale madalali, nasema bwana sisi hapa tuko kazini. Nikamwambia sawa, kwani mimi nimefanyia jamani? Nimefanya kosa lote. Mimi nawasalimu, nataka kujua maana kuna kitu ambacho kinanitatiza. Nyumba hizi nimezinunua. Sasa mkikubali kunipa ushirikiano, nitashukuru, maana siwalaumu nyinyi. Nyinyi mmetumwa. Ninyi madalali wa mahakama mko hapa kwa kibali. Kwa hiyo ukiwaletea fujo watakushtaki na wewe. Sijui kama unanielewa. Ndio maana pongoza kanisa, sikiliza, una watu wakubwa, una watu wadogo, na watu lazima uwe na ufahamu. Vinginevyo watu wamewekeza maisha yao mpaka na watoto wao na wajukuu wao, halafu unakuja hapa huna hata point, huna hata kitu kutoka kwa Mungu. Wewe usitaharibu wanadamu. Ndio na makanisa mengi ya kiroho yalionekana kama vituko, baadaye yanagawanyika gawanyika. Kwa nini? Kwa sababu wanaambia hawa wanatakaga sadaka. Kwa nini hujaandaliwa? Lazima uandaliwe na mbingu tia saini. Asema mahali tumekufikisha, tulikokutengeneza, huwezi kuharibu wanadamu ambao nakupa kwa ajili ya utukufu wangu. Na vipimo vyake ni vigumu, my friend. Wewe usifikiri tu unahubiri ukitoka watu wanatoa sadaka, alafu unaona unapata chochote hapa, unakula tu, hey, unaendelea kupanuka. Sivyo, hiyo ni kitu kidogo sana. Unaweza ukala siku mbili ya wiki nzima unalia, maana unaona mauti na karibia juu yako. Kama umeitwa na Mungu, hizo ndio shule. Huwezi ukifanya hivi, huwezi kuja kucheza na roho ya mtu. Awe na mali, asiwe na mali, awe maskini, awe kiwete, awe huwezi kucheza na roho ya mtu. Mungu akaniambia nyamaza, nikaenda taratibu. Nikamwambia jamani nielewesheni. Walipoona mwelekeo wangu ni mwanana, ninawajali, wakaniambia hivi, wewe nasikia ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia naam. Ndio wewe, ndio wewe Sumbe. Mmoja anasema nakufuatiliaga, ndio nimekuonaga mara mbili kwenye nani, kwenye TV, ndio wewe. Nikamwambia ndio mwenyewe. Nikajirahisisha kweli kama tofali la kuchonga. Wewe kaa huko juu kama utafaidi. Wakaniambia kaa hapa bwana. Ilikuwa kwaje? Nikamweleza moja mpaka mwisho. Nikamwambia ndugu yangu, hapo umeuzwa. Nikamwambia sasa nyie mnanishaurije? Nyie mnanishaurije? Akasema bwana sina cha kushauri hapa. Mfuate huyu mtu ambaye ana kesi, ana hasira kweli. Huyu mtu amekuwa tapeli, amemzungusha miaka huu ni wa 4 kesi.
Nikamwambia Bwana nisaidieni kunipa namba yake. Wakanipa. Nikamwambia nikija na ofisini kwenu Bwana mnisaidie ushauri fulani fulani. Nikawachukua viongozi wangu baadhi hapa, akiweko akina Akio. Akio, Mungu atakulinda siku nyingi sana wewe. Huyu baba ni mtaratibu lakini ana pointi zake. Nikamwambia Akio, kumekucha huku. Nini nyumba inauzwa tena? Nikamwambia si tena tunangoja hati, nyumba inauzwa. Na siwaambii watoto wangu maana taharibu mioyo yao. Sana sana si wataanza kulani, ashindwe hiyo, anamuumiza baba yangu. Siwaambii. Nabeba. Kama uwezi watoto, mama mtu hana kifua cha kubeba, unaweza ukaleta tatizo nyumbani. Wewe unaumizwa tu kidogo hivi, unaenda kumwaga upupu wote nyumbani mpaka na watoto vidogo. Vikitoka hapo wanawanyamazia wale watoto maadui zako. Unatengeneza ufa mbaya kwenye ulimwengu wa roho juu ya nyumba yako. Wewe unaona watoto, hata watoto wananyamaziana. Ujue baba amemwaga sumu, sio wakati wake. Alafu hata wao ukija kupona na huyo mtu, hao watoto nani atawaponya? Unaangamiza familia yako mwenyewe kwa kutokuwa na ufahamu. Kwa nabeba saa nyingine kikiinuka zaidi, hata mke wangu simwambii. Naambia mama, wewe omba tu. Mambo yataenda vizuri. Lakini huku yamekuwa chuma. Narudi napekua daftari yangu, naangalia ahadi ya Mungu aliyosema wiki mbili zilizopita, mwezi uliopita. Nashika namwambia Mungu, uliniambiaga hivi na bado hujabadilisha. Nisaidie Bwana, nipe ujasiri, moyo wangu usiharibike. Shetani anangojea moyo wako ukiharibika, wanakukamata kwenye ulimwengu wa roho. Moyo wako ukiharibika ndio njia ya ulimwengu wa roho kuharibu wewe. Kwa hiyo wale ndugu wakanisaidia, tukaondoka na huyu mtumishi tukaenda. Na waambie hivi kwa sababu nimeshashinda. Na mimi nataka ushinde. Unanielewa watu wa Mungu? Watu wengi wamedhulumiwa. Si Jumapili kwa naomba hapa. Mungu anaambia ita watu waliodhulumiwa, watu walionyang'anywa baraka zao. Sasa nimekuombea, badala kushika hilo neno, alafu nasikia maneno ya adui anarushwa pa, hey, anajifanya siku hizi anaenda kanisani, tutaona basi kama atavuka. Wewe alafu unaumia na hayo maneno, usiruhusu Bwana. Wewe shika Mungu alichosema, naenda kurudishiwa haki yangu. Unang'ang'ana na hiyo. Alafu ukikutana nao wasalimie. Sijasema nenda kula nao, ila wao wakihitaji msaada wasaidie. Ila wao maadui zako ambao wanakuchukia wewe usile nao. Sema amina kama unanielewa Bwana. Maana ndani yao hawakuwazii mema, ila wewe wapende, wewe heshimu, wewe wasalimie. Sema anajifanya anatusalimia, hey, ataona. Usiumie moyo. Wewe rudi miguuni, mwambie Mungu, ulimtumia mtumishi wako kwenye madhabahu uliyoweka, ukasema wale walionyang'anywa mashamba, walionyang'anywa baraka zao, waliodhalilishwa, na mimi nilisimama mbele ya madhabahu yako. Angalia Bwana, sasa ndio moto kama unawaka. Baba, pigana vita, na aliamini neno lako kuliko ya kwao. Sema amina kama unanielewa. Unaogopa nini Bwana? Unashika kile Mungu alichosema. Na kama uamini basi we bado ni Tomaso. Nilikushauriki kwenye hii madhabahu, ukija hapa fanya hivi. Mwambie Mungu, funga na kuomba, mwambie Mungu, mtu huyu umemuitaga wewe. Na kama umemuita, umemuitia juu ya nini? Ili nitakapowekeza roho yangu hapo, basi hata kama shetani ataniambia nini nje, mimi niwe na wajibu, maana neno litakuwa linatoka kwako. Basi vinginevyo utapotoshwa tu, atakuja mtu fulani ambaye nikwambie ni hey, kumbe ni agent. Siku moja nimefukuzaga wachawi hapa, Mungu anasema huyu nimekaa nao miaka mingi, alikuwa amejaribu kipimo chake chote. Nikamwambia kwa nini ulimwacha siku zote hujaniambia? Anasema nilitaka wajue mimi ndio nimekuita. Wamejaribu kila kitu wakakushindwa, wakajua nimekuita. Sema amina. Sasa ukutana na watu kama niliowafukuza hapa, tena nimewafukuza huku na wachekea. Mimi siwezi kukufukuza huku nimekasirika. Wataniua asubuhi. Sababu hasira ni mlango wa adui. Maana wakati tunasema mimi tutaachana nao, nacheka, ambia Bwana kutakia kila la heri aliyekuleta na Mungu, endelea Bwana, endelea. Endelea. Hata ukija na mbinu zako hutaupata moyo wangu. Wangapi wananielewa kitu nasema? Kwa hiyo nikabembeleza, tukaenda na mtumishi, tukamfuata mpaka yule mtu. Siku moja akiwa akasema tumweke ndani, tuende polisi. Nikamwambia tuende polisi, wataandika magazetini na mimi nitachafuliwa, na mimi ni askofu.
Na hii ni shetani ananitafuta. Nikamwambia we tuliza manyanga, iko ahadi ya Mungu, tutafika mahali tunataka kufika. Sema amina. Wanaoshindana na wewe wataibika, wewe utafika mahali Mungu anataka ufike. Haleluya. Na maadui wakiwa wengi, ukiwa unalishika neno la Mungu, hao ndio watakupasisha madaraja yako haraka haraka kufika haraka haraka. Lakini kama una maadui wengi na hujajua Mungu anatumiaje shule yako, unakuwa unanungunika tu, uenda kukamata paka wanakushusha hapa. Mungu anambia nilikuweka hapa. Kwa sababu hujui sheria ya Mungu. Wakimwona mtu nakasika mpaka na mishipa, shetani. Tena anakushusha shetani, shetani, shetani. Anasema ndio tutakukamata, utajua wewe ndio shetani. Ndio maana uko hapa. Baba yako wa kiroho Sumbe ameshafaulu kiroho na wewe unafaulu. Haleluya. Unafikiri mchezo? Kaambia huyu tusiende. Sasa fanya, anasema basi twende kwa wakili. Kaambia sawa. Tukamkamata huyo mtu tukaondoka naye. Tukamchukua na yule bwana. Yule bwana amekasirika mpaka anatokwa pofu. Akaniambia nakupa mkono tu kwa sababu nimeona wewe ni mtumishi. Vinginevyo sitaki kabisa. Kaambia poa. Hela zako zitarudi. Wakili anamwambia hivi, sasa wewe hujaleta hati. Na tukisema tukikushtaki, askofu anasema tunyamaze. Yaani wananishangaga. Ningekuwa wewe, hey, tumshtaki na ushahidi no. Huku watakumaliza. Sema asante kwa hekima yako Bwana. Itakusaidia. Sio kila kitu unaposikia unapaparika, unakuwa juu. Tulia. Tulia. Hata Waswahili wasema chelewa ufike. Na maana haraka unaweza usifike. Chelewa lakini fanyeje? Lakini mwisho akatoa aseti, anaambia una aseti gani? Aseti ikaonekana na shamba kubwa mahali fulani. Tukaenda kuliangalia. Maana sasa sikiliza, nyumba hizi zikija kuuzwa ni aibu kwa askofu. Nyumba za askofu zimeuzwa, watu watazua masema, hey, alikuwa kumbe anadaiwa. Wewe utakuwa na jukwaa kusema ilikuwa sio mimi, ilikuwa hivi na hivi. Unakuwa na hilo jukwaa. Utakuwa na hilo jukwaa la kujibu. Mimi sio mwanasiasa. Wanasiasa wanaweza kasimama mahali wakajibu wakaongea, Sumbe ataenda kujibu wapi? Na hata hapa madhabahuni sitakiwi kujibu vitu vingine. Natakiwa ninene neno la Mungu juu ya roho ya watu. Sasa nitafanyaje? Nikamwomba Mungu. Mungu akanipa amani. Nikamwambia haya, twende tukaone asset. Tukasafiri kwenda mkoa wa Manyara. Tukaangalia ile asset. Shamba kubwa. Hata kama isingefika hiyo milioni 16, lakini nikakubali kulipa milioni 16 ili zile nyumba zisiende. Milioni 16. Mungu akanifungulia mlango nikazilipa. Nikapata hiyo shamba. Alafu nikamwambia bwana yule bwana tuandikishe. Tukaenda kuandikisha mpaka kwa kiongozi wangu wa vitongoji hapa mtaa, serikali wakaandika. Na kwa wakili tukaandika. Nimekulipa bwana. Nyumba udai bwana, haya tukarudi. Leta hati. Sasa hati kwa wapi? Hati ilikuwa na tukaenda, watumishi wakaenda paka polisi TAKUKURU kupeleleza kwenda paka kule kwa manager, ikakutwa ilikuwa inadaiwa. Lakini asante Mungu, deni inaenda kuisha. Likaisha. Lipoisha akaambiwa na ndugu zake, mpe askofu hati yake. Yeye akageuka akasema, familia inakataa. Wewe umeona kuona huko, wewe umewahi kuona hati mtu anauza nyumba bila familia? Kwanza watoto walikuwa wadogo, mume alikuwa hajakubali, anatafuta sababu. Nikamwambia Mungu, huyu mtu anataka pointi zenye uhakika, nisaidie basi. Kaniambia nyamaza. Mwisho nifupishe, alichukua ile hati. Mungu akatumia mtu mmoja akamwambia, wewe peleka hati. Wewe utaelewana na askofu. Wewe umemwonaje askofu Sumbe bwana? Ana historia ya kudhulumu watu, wewe peleka. Ambia mimi nitaleta, hata kama nimeongea hivi mimi nitaleta kabisa hati, lakini wewe utanisaidia hivi na hivi. Kaambia ombi ukitoa linafikiriwagwa, lakini hati kwanza jamani. Nitaleta. Nikamwambia mimi sikuamini tena zaidi, lakini wewe ndugu yangu uliokuwa mdhamini leta. Akasema nitaenda kuileta. Asubuhi anaenda kuileta. Usiku kucha naomba, Baba kamata. Kamata baba.
Kamata Baba saidia. Haleluya. Kwa nini Sumbe unang'ang'ana na Mungu? Nang'ang'ana kile alichosema. Nikijua adui anatafuta maisha yangu na huduma yangu. Ambia Mungu, kumbuka agano lako. Sitaki aibu na watoto wangu. Asubuhi nimekaa niko na mzee Akio huyo hapo. Akio yuko na wanaita ni iPad. Mtumishi wa Mungu anayo ya kazi yake. Nikamwambia utapiga picha kubwa inaonekana. Akaileta, yani Mungu ni mkuu. Akatoa, naambia Baba Askofu, hati yako ni hii. Nikamwambia iko wapi hii? Fungua nione. Akaifungua. Nikamwambia Akio yenyewe au? Mbona angalia, asema hii ni yenyewe. Piga picha ananipatia. Akapiga picha ta ta ta. Nikamwambia basi. Kaa hapo. Wewe si uliomba ombi ombi gani? Nikusaidie, nikusaidie. Takupa chakula dukani mwezi mzima. Kama utakunywa soda kila siku 20, nenda. Utachukua sukari kilo 50, nenda. Utachukua si kilo 100 ya mchele, nenda. Mwezi mzima. Yeye kwa sababu alitaka hela yangu aje aifunge. Nataka nikwambie hivi, akataa kuangua, sema Mungu msaidie asife hapa. Ameniletea hati yangu. Sema amina. Miaka 4. Watu wengine wanasema huyu hata kaa apewe hiyo hati, hiyo nyumba itauzwa. Wewe kama sijamuuza Mungu wangu nakaa naye, hata cha kwako hakitauzwa, hata cha kwako hakitaharibiwa. Sema amina kama unanielewa. Mwambie asema alikuwa na chakula debe moja. Ngambia nenda ongezea. Mimi sina hela. Sasa Mungu anasema ukimpa hela nafunga huduma yako. Nikamwambia mahali ulikopita Yesu alishamaliza. Niko huru katika jina la Yesu. Nikawahi na shambani, nikaenda vijijini kule, tayari vijiji vilikuwa vimeshapimaga, nikaenda mkoa wa Manyara, nikaandikiwa hati, tukaenda kijijini wakasaini na nini. Juzi hati yangu ya shamba naye ikatoka. Oh, sema amina kama unanielewa. Kama Mungu ananishindia, ukiyashika haya Mungu atakushindia kwa namna ya pekee sana. Haleluya Bwana. Kumbuka matamko ni kukuvusha wewe. Usione kama ndio fashion ya ibada. Maana shetani anapitia nafsi, mioyo, anawateka kupitia vinywa. Baadaye anaenda kufunga ile milango. Kwa sababu si umekiri mwenyewe. Tutakapokuwa na tubu na kuomba na kumwambia Mungu, yamkini nilinung'unika, yamkini sikuamini yale uliyokuwa nayatamka, nikayaachilia. Na tubu kuanzia leo njia yangu ifunguke tena Bwana. Na utajifungua fahamu wako na kutubu na kutii yale Mungu anayesema, itakuwa ni chanzo cha wewe kuinuliwa. Ni chanzo cha njia yako kurudishwa. Haleluya. Kumbuka Mungu anapotufundisha, shetani naye anakaaga mahali anasikiliza. Ndio maana kama hujui, alimwambia Adamu na mke wake, eti Mungu amesemaje? Alijuaje Mungu alisema? Alikuwa mahali anasikiliza, mengine hajasikia vizuri, anataka kuhakikishiwa. Eti Mungu amesemaje? Napokaa hapa maroho yako kule nje yanasikilizia. Wewe ukitoka tu yanapindua fahamu. Unanielewa na Mungu? Vinginevyo ningeruhusu mimi kulalamika, kunungunika, kunena mabaya. Ndio maana nasemaga ina gharama, lakini nafanyaje? Inalipa. Lazima uelewe kitu. Ndio maana watumishi wengi wameshindwa kuvuka. Mungu alipowapa ahadi, waliona zile ahadi kama zinachelewa, kama zile hazitimii. Na kwa sababu hiyo wamesababisha makanisa yao yakapita jangwani. Mungu tukimwabudu, Mungu tukinyenyekea, kazi yake kubwa huwa anashuka. Akishuka anatoa maagizo. Ukiyashika ndio mwanzo wako wa kutoka. Usipoyashika utaishi dunia hii, unaona wengine wanafanikiwa, wewe unabaki pale. Utaishi dunia hii ambao wengine wanakufa, wengine wanaishi. Ufalme wa Mungu ni tofauti bwana. Hata kama una ugonjwa wa kufa kama wa Hezekia, Kile Mungu anachosema ukatengeneza, ukashika neno lake, utaona mauti na kuambia, oh, unakufa leo. Mwambie mimi siangalii mauti, namwangalia yule ambaye mwenye mkuu wa uzima anasema nini. Ukang'ang'ana na yeye, unaona mauti inapinduliwa. Basi. Huo ndio Kristo. Na huko ndio kutofautishwa. Na watumishi wa namna hii lazima waingie toba. Maana wamesababisha makanisa kuingia jangwani ama yakakaa jangwani. Mungu amefunua mambo mengi sana kwenye hii madhabahu. Alikuwa ananiambia kuna watu walikuwa na laana kabisa, ama Mungu asingeweza kusikia, lakini wengine walipolishika neno wakatubu. Mungu anaendelea kuondoa laana moja baada ya nyingine, na hutakuja kuhesabiwa kwamba walikuwa watu wa laana. Mungu akishaondoa, kizazi hicho kinakuwa kitakatifu. Haleluya. Gharama yake ni kutii tu na kushika. Watu wengine utasikia mtu hapa, hey, nyumbani kwenu unajua nyie ilikuwa wabaya sana, wazazi wako walifanya, babu zako walifanya, ukoo wenu ulifanyaga hiyo. Mwambia ndio walifanya, nimemkimbilia Yesu kwa niaba hiyo. Anasema hivi, anaangalia mtu, sio shetani, sio malaika, anaangalia mtu aliyesimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo laana inabomoaga mji, inabomoaga familia. Kwa hiyo wewe ulikuja hapa ukasimama na ukasikia maongozi ya Mungu, hata kama ilikuwa wakufa, Mungu akatoa mwelekeo, na tubu na nyenyekea, naomba rehema, Mungu asante, boma langu lisiharibiwe tena. Mungu anaambia kutoka hapo anaondoa laana moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Wewe usijihukumu kwa kusikiliza historia watu wanasemaje. Mimi ningekuwa nasikilizaga watu wanasemaje, my friend, ningeshaisha. Mimi siangalii mtu anasemaje. Mimi naangalia Mungu anachosema, alafu wanadamu nimepewa kuwaheshimu. Nikutana mtaani nitakuchekea mpaka jino la huku. Na tano nitakupa, lakini huwezi kuteka za kwangu. Ninaelewa mbingu imeniitia nini. Maana wanangojea uaibike, alafu ndio waseme si tulisemaga. Nani wa namna hiyo? Na mimi nimekuwa mtu mzima. Nilibeba maiti ya babangu kilomita 65. Kama wanadamu walikuwa na upendo, nilikuwa na majirani wangapi waliokuwa na kina baba, rika la kina baba, rika la kina mama. Walikuwa wapi? Mbona hawajalia kuja na msaada mpaka nabeba maiti ya baba yangu? Wanadamu watakuacha kama una Mungu wa kweli. Kama wanakupenda ni kwa sababu bado una nafasi yako kazini, bado una uwezo wa kuendesha mambo yako. Haribikiwa uone, ndipo utakumbuka maneno ninayokuambia. Hata hao wa kwenu watakukalia kikao. Na ukikaliwa kikao na wewe unarusha maneno, huelewi utendaji wa adui unavyofanya kazi. Kumjua Mungu ni kitu tofauti na kutembea na Mungu ni kitu kingine tofauti. Watu wengi wamemjua Mungu, wanaingia makanisani, lakini kutembea na Mungu unakuta hawako na Mungu. Na adui amewakamata fanya fahamu zao, maamuzi yao, wananungunika, wengine wanahila, wengine wanaangalia, wengine wako hapa kanisani tu na nawajua. Sasa sisemi hivi ili moyo wako uharibike, nataka moyo wako uwe na amani. Ukikaa hapa una hila na mimi, unanitafiti, ni wasengenyaji, wanataka kujua habari. Hey, sijui Sumbe amefaje, familia imekuwaje. Sikiliza my friend, utaharibikiwa. Ni wapelelezi wa chini kwa chini, lakini ukikaa nao wananichekea. Hey, baba, baba, siko. Na mimi nakujua hivyo hivyo nakuchekea. Nione nani anaachwa kwenye mataa. Mungu atusaidie. Tumetoka duniani watu bado wana hila, wana maneno ya siri, lakini kaa nao wazuri kweli. Baba askofu. Jamani, hila. Mungu atapita wapi ukiwa na hila? Mungu atakujibuje maombi yako ukiwa na hila? Mungu anachukia sana mtu mwenye hila moyoni. Sana, wana wa Mungu. Sana. Usiwe na hila. Bora kama hujaelewa kitu uliza. Hila ni mbaya. Upelelezi wa ndani utabaki hapo hapo usipoangalia. Lakini nakushauri utubu na kunyenyekea na kumwambia Mungu, hii kitu sitaki tena, itakusaidia. Sababu Sumbe ameshaitwa. Hata kama nimetokea wapi, nimeitwa. Hapo unanifanyia hila hivi hivi hivi. Ya nini bwana?
Yaani ni ndugu zangu, Mungu atusaidie. Lakini wale wanaomfuatilia Mungu kwa uaminifu kupitia hii madhabahu, nataka nikwambie vyanzo vya njia zao zitakuwa wazi. Na ndio maana Mungu anaeleza chanzo cha tatizo. Mungu anaposema chanzo cha tatizo nini? Lengo si kwa sababu hauko kwenye pairo ya Mungu. Mungu anajua uko kwenye nafasi yake, lakini hataki kitu kingine kije kukuziba. Maana kanisa hili linapelekwa kiwango kingine, baraka zinapelekwa kiwango kingine, utumishi unapelekwa kiwango kingine. Kuna watu hapa ambao Mungu ameweka wana utumishi ndani yao, na ni wanyenyekevu sana. Na huko walikotoka walikuwa viongozi wakubwa tu, lakini wamekaa hapa kama vile hawana akili nzuri, wametulia, wanamwamini Mungu. Sikiliza, watu kama hao, kuna saa inapofika watu wengine watashangaa, watajifunza hao waliwezaje? Maana wazimzuia Mungu. Kuna watu ambao kama alivyosema wazazi wao waliua, ama kizazi walichotoka waliua, na Mungu akaniambia wasingepata wapate halali, wasingekaa wapate rehema. Mungu ananiambia anawarehemu kwa sababu ya unyenyekevu wao kupitia madhabahu hii, kwa sababu wamekubali, wamekubali, na Mungu atawasaidia. Kizazi chao hakitakaa kije kitajwe kama cha laana, kitatajwa kama cha baraka, kwa sababu wamekubali kula gharama kwa ajili hiyo. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati unapokwenda kutubu na kuombea ufahamu wako usivurugwe tena na adui. Naamini umeelewa kitu ninachosema. Mungu anaposema elewa ndio kiwango cha kupimwa kwako. Usifurahie tu Mungu anaposema, lishike lile neno, litendee kazi. Vinginevyo watu wengine Mungu alisema nao. Kuna mmoja kwenye Biblia anaambiwa kwamba Mungu anamwambia hivi, mtumishi wake anamwambia, nataka uende ukafanye shughuli fulani. Anasema, naam, nitakwenda. Alafu yule wa pili anamwambia, na wewe nataka ukafanye. Akasema mimi sitakwenda. Alafu baadaye yule mtu wa pili akabadilisha kauli, akasema hata kama nilisema sitaenda, lakini natubu na nyenyekea, naamua kwenda. Akakubali kwenda. Yule aliyesema nitakwenda hakwenda. Alafu Biblia inasema, Yesu anafundisha anasema, ni nani basi aliyetii? Ni yule ambaye alisema sitakwenda, baadaye akafanya maamuzi ya kufanyaje? Ya kwenda. Lakini yule aliyeitikia ndio ambaye aliachwa. Tunaposema amina, kile Mungu anachofundisha kishike sana. Na nikakupa mfano mzuri. Hata kama tuko maelfu mangapi, Mungu anaposema utamsikia neno lake kwenye roho yako. Na saa ukilishika hilo neno ndilo ambalo litapimwa. Kama ni kazini, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye familia, Mungu anaangalia utalishika hilo neno langu au la. Sasa wengine watanena tofauti, wewe shikilia. Nasema nyie mnanena hivi lakini Mungu aliniambia hivi. Ndio maana nikatoa mfano wangu wote adui alivyotaka kunikamata, hatimaye mpaka haki zangu zikarejeshwa. Kuna wadada wako mahali hapa ambao hawajaolewa muda mrefu, na Mungu ananiambia hao wazazi wao walipokuwa wadogo, inawezekana sasa we ni mama na mtoto mmoja wawili, hujaolewa. Wazazi wako wewe ulipokuwa kadogo, maanake babako ni kijana, wewe ndio umezaliwa kadogo, aliwadharau watoto wa wengine. Wengine waliwafunga kiuchawi, wengine waliwadharau, wengine waliwanena mabaya. Hayo maneno adui akayashika, wale wakashindwa kuolewa. Baadhi ya wazazi wanaweza wakawa hapa. Kumbuka wakati ukiwa mjana, kijana na humjui Yesu, ulikuwa unaonaje mabinti za watu wengine? Saa hiyo wewe ni kijana, mabinti walikuwepo wa rika lako, ulikuwa unawaonaje? Wakati wa koko wengine walikuwa bado vidogo, kumbe nao wanakuwa. Wengine walinena hivyo, wengine hawako hapa lakini watoto wao wako hapa.
Hujaolewa, tabidi utatubu kwa ajili ya wazazi wako, ama familia yenu ilikuwa na tabia hiyo kudharau ya wengine. Sasa nakuja ukuta familia yenu iliyokuwa na maarufu ndio nyinyi mnadoda hapo. Nabidi utubu kwa ajili ya kizazi chako. Mungu ni mwenye haki. Ulifunga wengine, ulidharau wengine, wakwako naye wanakuja kutokea hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye toba, kwa sababu hatukuamini na kuyashika yale ambayo yanatuvusha kwenye ulimwengu wa roho yatokee kwenye ulimwengu wa mwili, basi tunapotubu hakikisha tunatubu na hayo. Wewe ambao hujaolewa muda mrefu, hata kama sasa una watoto mmoja wawili lakini hujaolewa, na wasichana ambao wamekaa unaona age yao inaenda na kama vile hawajaolewa, fanya hivyo, fanya kwa moyo. Unakuta makosa si yako, makosa ama mzazi ama jamii yenu. Haya ni maisha ya dunia. Na unapotii kufanya hivyo ndio unaona milango mingi. Kumbuka nilitangaza tangu mwanzo nikasema wasichana wengi wataolewa hapa waliokaa muda mrefu. Na unaona wanaanza kuolewa. Sasa huu ni mwendelezo tu, wewe unisikilize ninachonena. Na ukafanya kwa moyo ukashikilia, unatoka. Lakini ngojea huruma zangu nikuwekea mkono. Wewe sikiliza kitu Mungu anachoniambia. Wewe fikiri anapozungumza na mimi, nani ananiwekeaga mkono? Mimi napopita kwenye mateso niliyokuambia, nani ananiwekeaga mkono? Unaelewa? Gharama sio mkono, gharama ni kumsikia anachosema na kukishika ni zaidi ya mkono. Kwa hiyo unapotubu pia, ndugu zangu, ingia toba hata kama ni ya muda mfupi, tubu kutoka ndani. Kwamba tangu Mungu ameanza kuachilia matamko, je, wewe umeyashika yapi? Na wakati unatoka ndio ni kama mambo yanaharibika. Unaposema yanaharibika, Mungu alitaka kujua hivi, sasa yanaharibika, wewe umeshika yale ambayo nimesema madhabahuni. Si nisema hivyo? Kama hujayashika na wewe unasema na mimi sijui, na unaachilia lile neno. Maana sikiliza, Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo lile lililokuja neno, alafu kasema hili neno lina kwangu leo. Kumbe Mungu ananiwazia hivi. Kumbe hii imetokea mlango wa sababu hii, ukalishika. Sasa ninapokwenda huko watu watajaribu kutikisa. Wewe unarudi ukasema hapana, Mungu ulisema. Mimi sisikii ya wanadamu, mimi sisikizi hiki. Wewe ndio ulionipa ahadi. Wewe ndio uliosema Bwana kwa neno lako kupitia madhabahu yako. Ninaamini wewe. Kutoka hapo ndipo unaona Mungu anasema yes, huyu ameelewa. Nafanya njia mahali hakuna njia. Ghafla unaona njia yako inafunguka. Mtu ungesema wewe umefanya fanyaje jamani? Wewe umefanya, mbona niliamini mpaka nikachoka? Sio kuamini mpaka kuchoka. Imani si tu kupress mambo. Imani ni kile Mungu alichosema alafu ukakishika. Ulipokishika hicho ndicho kitakufanya utoboe. Jaribu kufikiri. Mimi nikikuahidi kaambia Bwana kesho uje nitakupa 100,000 mbele ya watu, nitakupa hakika 100,000. Sikiliza, kesho unapokuja kwangu una hakika au huna hakika? Tena unatembea taratibu. Nikamwambia mwisho saa 3 huo umeshafika. Wewe unakuja saa 2:15. Una hakika? Maana sema nikichelewa mpaka saa 3:30 anaweza kupata sababu. Naenda muda huu tena afadhali nikamsubiri. Ukafika. Sikiliza, utakuwa huko wazi sema Bwana, nimekuja kwa ile ahadi. Nitakupa sitakupa? Maana una ushahidi. Nikijaribu kumumunya anasema ulisema. Ulisema. Kwa hiyo Bwana, wewe nipe hiyo hela. Wewe ulisema. Kama asingesema, nina imani tu Sumbe atanipa 100,000. Nina imani tu. Nikakwambia sina, utanishikia wapi? Wewe unasema Mungu najua utanisaidia. Hebu utamshika wapi? Hajasema. Amani ya Kristo ikufunike. Amani ya Kristo ikufunike. Inua mikono yako. Baba, nimelisema neno lako, na mahali ambapo kanisa lako linapotembea katika nyakati hizi ambao unalichukua Bwana, wametambua tofauti yao ni wapi ambapo wanatofautiana na wewe, na adui ambapo wanapata nafasi ya kuja kuwakamata kupitia nafsi zao, kupitia mioyo yao, kupitia ukiri wao. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Naomba Baba, kwa kuwa wamepata ufahamu wa kwako ndani yao, wanapoinama kutubu, Baba, naomba karejeshe njia zao ambao tayari adui alianza kuwashika na wengine wakaanza kuachiliwa mazoea. Naomba Baba, wamekula gharama muda mrefu wakikutafuta, na wengine wako nje waliochanganywa, wametupwa huko na maadui, lakini wanakutamani waje Bwana. Na uliniambia nalifanya kanisa hili kuwa kielelezo, ili kila atakayewatazama wavute wengi kuja kwako Yesu. Ninakuomba Baba, watakaponyenyekea Baba na kutamka ndani yao kwamba wanatubu na kunyenyekea, naomba wasikie, naomba warehemu, naomba Mungu wa Ibrahimu wasikoseshwe tena. Ninaomba Mungu, chukua nafasi, kama unaweza kupiga magoti, kama unaweza kusimama ulivyo, kama unaweza ukakaa, jisikie huru tu mtu wa Mungu, lakini hebu tubu toba ya ndani, ombea na ufahamu wako, mwambie Bwana, nimekosa. Matamko mengi ulipoyatoa, mengine nilichukulia kawaida, japokuwa ulikuwa unasema na roho yangu, hivyo naomba unisamehe. Nena mbele za Mungu, wewe ni mtu mzima. Nena mbele za Mungu, nena mbele za Bwana. Baba, nanyenyekea kwako, wewe ndio kiongozi wa kanisa. Ukitaka kanisa lako liende viwango vingine, umetoa matamko, nayo matamko ulipoyatoa Bwana, watoto wako wengine hawakuyashika, na wanaangalia nani aliyelishika neno langu nipate kulitimiza. Mungu, natubu kwa ajili ya kutokushika maagano yako. Turehemu Bwana, tusamehe Bwana, ingilia kati Mungu, ili maadui wasiharibu hayo malango. Ingilia kati Baba, njia za watoto wako zisiharibiwe na adui. Rakama sandarabubusa. Kumbuka nilisema jambo la msingi. Matamko haya ambayo Mungu ananipa, anafunua yale ambayo yamefichika, ambao watoto wake walifungwa kwenye ulimwengu wa roho ili wasiweze kufika kwenye hatima yao. Ndio maana Mungu anayafunua sasa vitu ambavyo wakati mwingine usingekaa ujue. Kama matamko yalisema, wasichana wengi wanakaa bila kuolewa na inawaumiza sana. Lakini Mungu ananieleza kama alivyosema, wazazi wao walipokuwa vijana wadogo ama familia zao walidharau watoto wa wengine, waliwadhihaki, wengine waliwafunga kichawi, wengine waliwafunga kwa maneno. Nasema wewe unajiona kama utaona na wewe utaolewa, unaringa, nakataa kutembea nami tutaona. Kwa hiyo wao wakati wao wana watoto wao wadogo, waliwadhihaki, waliwadharau. Sasa watoto wao wanapokuja kuwa wakubwa kama wewe, ndio wazazi wanaweza wakawepo hapa, wanaweza wakawepo hawapo hapa, lakini watoto wao wengine wako hapa, ama wengine wamechukua hata hatua, wameanza kuwa na uzao, lakini hawajaolewa. Sio kosa lako, sio kosa lako. Ndio maana natakiwa uombe rehema sana kwa wazazi wako, uombe rehema sana. Na Mungu anafunua hii kwa sababu ananiambia hakuna msichana ambaye ataacha kuolewa, hata kama una watoto wawili, hata kama una watoto wawili watatu. Mungu ananiambia ukinyenyekea atafanya njia. Hayo ni matamko ambayo adui aliyaficha, hata ungeomba na kufunga usiku na mchana, hakuna atakayeachwa. Mungu atawapa majibu yenu. Cha msingi ni kunyenyekea tu. Kuna watu wengine wako hapa ni wazazi ama ni vijana ama ni watoto. Wao walijitamkiaga mauti. Walijitamkiaga mauti. Walijitamkiaga mauti. Anapita mahali pagumu anasema, ya nini? Si bora ningekufa kuliko kupita hapa, si bora ningekufa. Ni vitu vilivyojificha, huwezi kukumbuka. Mpaka Mungu anapofunua ndipo kanisa lake linaachiliwa. Ndio maana mtu yeyote aliyeshtakiwa gerezani ana sababu ya kukamatiwa. Kama sio hiyo sababu angekuwa huru kama raia wengine. Asikiaye na afahamu. Kwani mwingine anawekwa kwenye kituo cha polisi ama anafanyiwa upelelezi ama amewekwa rumande kwa sababu kuna kitu ameshikiwa nacho, iwe cha kusingiziwa ama sio cha kusingiziwa, mpaka kifanyike utafiti ijulikane ilikuwa kweli au si kweli, lakini ndio kimesababisha ameshikiliwa. Watu hawajajua mpaka.
Mungu aingilie kati atamke, ndio vitu vile viachiliwe. Unaweza ukakumbuka au hujakumbuka. Unaweza ulikuwa umekasirika au umepitishwa mahali pagumu, wasema ya nini kuishi? Unaposema ya nini kuishi, bora ufe. Unapotamka namna hiyo, roho ya mauti imeshika. Kumbuka maneno huwa hayafi. Wakitaka kujua maneno hayafi, angalia Abraham alivyoongea na Mungu mpaka baadaye anakuja kumtokea miaka 400 na kitu iliyopita kule, anasema nimekumbuka agano langu na Abraham baba yenu. Agano ni maneno aliyotamkiana. Mama Mbise wa maji ya chai, mama mzazi wa mchungaji Laki, njoo hapa mamangu. Mungu anapofunua vitu kama ndio njia yako inafunguka, vinginevyo hata wafanye nini? Ndio maana unapofunga na kuomba, lengo lake Mungu aseme. Usiposema hata kufunga na kuomba kwako haisaidii. Maana unapoanza kufunga, Yesu alishashinda msalabani. Kufunga ni kujinyenyekesha ili Mungu aseme. Akisema hiyo ndio faida. Na Mungu akisema yeye ni moto ulao, hakuna nguvu inaweza kukaa bwana. Labda uigize tu. Kama unaigiza ni kitu kingine. Kama ni mtaalamu kuigiza ni vitu vingine. Lakini mbingu ikikuruhusu kutamka kupitia kinywa chako, watu wanafunguka. Haijalishi ulitokea wapi. Mama, sikiliza. Mara nyingi siku za nyuma mambo yanapopita, kama ni mambo magumu ya familia au nini, au na mume wako kipindi hicho, ulikuwa unasema mimi nitajiua, mimi nitakufa, mimi nitajiua, lakini hujafa.
Ni kweli nilikuwa nasema hivyo kwa ajili ya kupita wakati mgumu.
Wakati kitokea mambo pale nyumbani, saa nyingine mnakorofishana, anasema mimi nitajiua, mimi nitakufa.
Ni kweli.
Sasa matokeo yake angalia, mtoto wako alikuja kujiua.
Ni kweli alijiua.
Alijua.
Alijiua.
Ile roho ambayo ulikuwa unataka ujue ikapata nafasi, badala ya kufa ikamuua mtoto wake. Hata kama laana ilikuwa na sababu, bado ilikuwa mjafungua laana, lakini wewe ndio uliotamka. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 2, asema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Shetani usiku na mchana anataka kujua nani alitamka nini ili aje ashikilie na ule uzao. Sasa Mungu ananiambia kuna watu wako wa namna hiyo. Sasa nisikilize. Wewe ambao umejitamkia mauti ama ulitamkiwa mauti, utafanya maombi ya masaa 12, lakini sio kufunga. Umeelewa? Ni kujitisha kwa Mungu na kutubu na kukataa hiyo roho. Umeelewa? Kujitisha kwa Mungu na kutubu kwa toba na kukataa hiyo roho ya mauti. Maana isipokuja kwako itakuja kwa vizazi vyako. Isipokuja kwako sasa hivi waliojitamkia, itakuja mpaka hata kwa vituku vyako. Angalia huyu mama alijitamkia, huyo aliyesema, lakini angalia mtoto wake akaja kafa. Sasa mama, wewe utachukua maombi ya siku 7, lakini sio ya kufunga, ya kutubu toba ya kweli.
Ndio. Ndio.
Maana ulinena hayo maneno muda mrefu. Kila mkikusanyika, ukikasirika tu napiga mpaka wangi. Yani mpaka watu wanasikia yani nitakufa, nitajua. Sasa hiyo roho utatubu siku 7.
Ndio baba.
Sawa mama?
Ndio.
Kwa masaa 12, lakini sio kufunga.
Ndio.
Hawa wengine niliowaambia ni masaa 12 tu. Wewe masaa 12 lakini siku 7. Sawa mamangu?
Ndio. Ndio baba.
Ukitubu na kuomba rehema, roho hiyo iondoke. Maana ilianzia kwako.
Ndio.
Ikiondoka, maana naona vituku vyako, wajukuu wako, itafika mahali wao wataondoka tu, wataghafilishwa kitu kidogo, utamkwenda kumkuta juu ya mti ameshakufa, ama amejificha mahali amejiua. Utaenda kuokota mifupa mitupu. Wala hata acha hata ujumbe kusema nimekasirika, utakuta mtu amekufa tu, kumbe ile roho inafuata. Umeelewa mama? Kafanya namna hiyo.
Nimeelewa.
Na kila mzazi aliyoko hapa na wale ambao hawajaja leo kanisani wanavuka Yordani, tafadhali Jumapili nitaitangaza, na pia kwenye zoni, wachungaji wa zoni, hakikisheni mnatangaza hii jambo. Watu wajitakase masaa 12. Kanisa Mungu anataka kulitoa. Shetani asiwe na sababu yoyote ya kushika. Anataka watu wawe sawa kwenye ulimwengu wa roho ili aachilie yale ambayo anataka kuyaachilia. Umeelewa kitu nasema? Ili kusiwepo na sababu. Yesu anasema hivi, tazama mkuu wa ulimwengu yu haja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Maana akiwa na kitu, akiwa na mashtaka, huwezi kutoka. Hata kama unampenda Mungu kama Lazaro. Na hii ndio watu hawajaelewa. Neema ya Mungu ikawe juu yako mama. Jesus name.
Justine Orio, njoo hapa. Jesus. Wakati mwingi unaposikiliza maagizo ya Mungu unatetemeka, unaogopa, unamhofu Mungu.
Ndio.
Hata kama umepita uchumi wako ni mgumu, lakini nimeona umebeba baraka na zingine mpaka unanigawia, unagawa. Mungu ananiambia atakufungulia baraka za kipekee sana kwa sababu umekuwa mtiifu, umekuwa mnyenyekevu, huna makuu, umekuwa ukimwogopa Mungu. Mungu anasema atapigana vita, atakufungulia baraka na neema yake itakuwa juu yako. Na wale waliokushikilia kuanzia sasa, Mungu atapigana vita. Fedha zitakuja mikononi mwako, mali zitakuja mikononi mwako, na sauti ya Mungu itakuja juu yako na itakuongoza hata namna kutoa zile fedha ambazo Mungu anataka kwa ajili ya wengine, wewe majibu ya Mungu kwa kupitia wewe. Umenielewa? Kuanzia leo na kubariki na kukufungulia milango katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Njoo hapa. Jesus. Ninaona roho ya kisasi. Unajua kisasi?
Ndio.
Naona roho ya kisasi inatokea upande wa alikotoka baba yako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Hiyo roho ya kisasi inanena kisasi ikisema kwa sababu ninyi mmeacha kuabudu miungu ambao baba zenu waliabudu. Kwa hiyo ina kisasi nasema na wewe hutafanikiwa.
Amina.
Inavuruga mpaka watoto wako.
Amina. Amina.
Inavuruga na baraka zako, wanajiapisha wanasema hatatoka, tutaona kama atafanikiwa.
Amina.
Mungu anataka nikufungue maana umemkimbilia yeye.
Amina. Amina.
Umeelewa?
Amina.
Mungu anataka nikufungue.
Amina, asante. Asante sana.
Inaleta mpaka faraka hii roho ya kisasi.
Amen.
Kwa hiyo anataka usifanikiwe chochote, ana block baraka zako.
Amen.
Kile unachokifanya hakifanikiwi.
Amen. Amen. Asante. Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Inataka uwe, yani uwe aibu.
Ni kweli.
Kwa sababu mliacha kuabudu miungu, sema umetuacha sisi, tutaona, tutaona. Mungu anataka nikufungue na nikutamkie baraka juu yako na juu ya watoto wako. Kwa sababu umekaza kumtaka Mungu.
Amina. Amina.
Umeelewa?
Asante. Asante.
Baba, katika jina la Yesu namuinua mwanamke huyu mikononi mwako. Roho ya kisasi inayotoka kwenye miungu iliyoabudiwa na baba zao, inayenena kumfunga baraka zake, uchumi wake, watoto wake, ili wasiwe na kitu chochote. Mungu wa Ibrahimu, natubu kwa ajili ya kizazi hiki na ninaomba rehema kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa na kufungua ufahamu wako na kufungua hatua zako na kutenga na hiyo mizimu, na kutenga na hiyo mizimu in the mighty name of Jesus, na kutenga na hiyo mizimu, miungu inayokosesha, miungu inayonena mabaya, miungu inayoleta ufilisi, miungu katika jina la Yesu na kutenga isimame juu yako in the mighty name of Jesus Christ, na kufungua na uzao wako, na tamka baraka na heshima juu ya uzao wako, neema ya Mungu ikawa juu yako na amani ya Kristo kakufunike katika jina la Yesu Kristo. Na kila wakati napoita watu wenye mateso sugu, utasimama hapa kila napoita mara 7. Kutoka hapo njia zako zitakuwa zimefunguka. Umeelewa? Asante. Asante. Yuko wapi mtu anakaa kwako? Ni shemeji yako au ni nani? Ndugu yako? Yuko wapi? Ni nani kwako?
Shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Ndio.
Naitwa nani?
Afrasioni.
Apra?
Afrasioni.
Ni Baraka. Huyu mtoto ni wa kwako?
Ndio.
Huyu mtoto wa Kui. Ana miezi mingapi?
6.
6. Akui au anakuwa?
Alipofikisha miezi 2 tu ndo uzani wake ukawa unashuka tu, hauongezeki.
Hauongezeki.
Unazidi kushuka.
Nazidi kushuka. Na hujui ni nini?
Hapana.
Oh. Huyu ni nani?
Shemeji yangu.
Shemeji yako huyu. Wewe umeolewa wapi? Umekaa wapi?
Ka King'ori Mareu.
Mareu. Kule juu. Meru kule juu. Sikiliza mama. Nguvu za wachawi zimekunenea mapoza kwenye uzao wako. Wachawi wanaotoka upande wa mume wako.
Wamekunenea mapoza. Yaani wamekunenea juu ya hili tumbo, kila unachozaa kiwe mapoza, usifanikiwe. Alafu wakakudharau. Hawakuthamini tena. Unaelewa tunasema?
Ndio. Ndio.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya shemeji yako. Yeye amekubali kukubeba. Wakati wengine wamekukataa.
Unaongea kweli?
Wengine wanakukataa. Unaona mateso haya. Na huyu mtoto hakui. Miezi 6.
Miezi 6.
Akakui. Wamekandamiza ufahamu wake na mwili wake hivi. Na sio huyu tu, na kuna mwingine ambao ufahamu wake yani kama vile haeleweki, kengine kakwako. Tutamwombea huyu mtoto, takutakasa na wewe tumbo lako, takutenga na hiyo nguvu waliokunenea kwenye uzao, ili mtu wa hasara alafu watu waone huna faida. Lakini Mungu atakutakasa, atafungua huyu mtoto, atakapomfungua mara saba.
Amen.
Mara saba mtoto huyu ufahamu wake utakuwa tena. Katakuwa na akili kama watoto wengine.
Amina.
Ataishi.
Amen.
Sawa mama?
Amen.
Alafu yule mwingine utamleta kwa shemeji yako. Yule nitakuja kumwombea mara moja tu ufahamu wake. Umeelewa mama?
Ndio.
Hautakuwa mtu wa kudharauliwa tena. Mungu atarudisha heshima.
Amen.
Sawa mama? Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu unayeshughulika sana na familia. Angalia mtoto huyu amedumaa na wamemnenea maneno magumu Bwana. Wamekandamiza ufahamu wake, wamekandamiza mwili wake. Baba, ondoa hilo jiwe, ondoa hilo uzito, ondoa hiyo mauti walionena katika jina la Yesu Kristo. Natamka ukue ufahamu wako, ukue mwili wako, ukue afya yako, uwe na akili kama wengine. Naamuru kuwa kwa jina la Yesu. Naamuru kuwa kwa jina la Yesu. Naamuru kuwa kwa jina la Yesu. Afya yako ikue, uchangamke kama watoto wengine, viungo vyako vikue kutoka sasa. Ile jiwe aliyokuwekea kitu kizito kukandamizwa fahamu na kingoa kwa jina la Yesu, na kufungua na neema ya Mungu ikufunike, na uzima wa Kristo uwe juu yako. Na kutoka sasa na kuweka huru, kuweka huru na kuweka huru katika jina la Yesu. Shika mtoto katika jina la Yesu. Natakasa tumbo la mama huyu na kutenga na mapoza waliokunenea. Walinena utakuwa mtu wa mapoza, utazaa watoto mapoza, hawatakusaidia. Na ngoa hiyo roho na kutenga nayo in the mighty name of Jesus Christ. Na kutenga na hiyo roho ya mapoza in the mighty name of Jesus Christ. Na kufungua kwa jina la Yesu. Naombea moyo wako uwe na amani, uwe na furaha, uwe na kibali. Kutoka sasa usiwe mtu wa huzuni tena, maana Mungu anakubariki na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ikufunike katika jina la Yesu. Kwa kuwa wewe ndiye pekee uliyempokea mama huyu na kumuonea huruma, Mungu ananiambia atakubariki na atakukumbuka na kizazi chako. Jesus name. Atakukumbuka na kizazi chako. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Kuna watu ambao wanateseka nje. Wanateseka nje, wamenenewa mabaya, wamefungwa. Na wao mtu kishafungwa ni kitu kibaya. Haoni tena, maana wametembea madhabahu nyingi wakafungwa huko, maana madhabahu zingine Mungu ameshaziacha, wamekosana na Mungu watu kama hao. Matokeo yake nao wanawafunga watu wengine nao wasione. Ukifungwa roho yako katika ulimwengu wa roho, macho yako hayawezi kuona. Na kama huwezi kuona, unampenda Mungu lakini huwezi kuona njia ya kutoka. Huwezi kuona njia ya kutoka. Baba, nawaita kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, kutoka mashariki, watu wako ambao wamefungwa na madhabahu zilizoharibika, ili na wao waharibike kama wao, na kataa wao wasiharibike, na fungua macho yao wakuone Mungu, na uelekeze mahali unakusudia, ili wafunguliwe, ili wapate utukufu, ili wapate heshima, ili wao jue kwamba umekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, na wale waliookoa Mungu wasifungwe tena.
Neema yako ikawalete wengi ambao umewakusudia kuja kuwafungua kwenye madhabahu yako. Na ninawabariki Bwana watu wako hawa waliokuja kwa unyenyekevu, wanaporudi sasa magharibi, kusini, kaskazini, mashariki, kwenye miji yao, watangulie Mungu wa Ibrahimu. Na yale tuliyojifunza Bwana, wape amani na furaha kwenye mioyo yao baada ya toba ya ndani na kujifungua fahamu zao, wasiwe watumwa tena. Njia zao Mungu wa Ibrahimu zikafunguliwa katika ulimwengu wa roho, wakakufurahie, wakakuone na macho yao yafunguliwe Bwana, wakakuone Mungu kwa hatua kubwa, huku ukiwapa amani na furaha katika mioyo yao na hata katika miili ya damu na nyama. Bwana asante, hata kazi zao zikawe na matunda. Ninawaachilia mikononi mwako, hata tutakapokutana kwenye zoni zetu Bwana, huko pia Baba kaonekane. Hata tutakapoonana siku ya Jumapili, utalileta kanisa lako kama mtu mmoja. Utukufu wako utafunika pande zote nne Bwana. Funika na miji yao, kumbuka na wale malaika wasiondoke kwenye miji yao, wakikaa kwenye anga zao Bwana, kuwalinda wamchao Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Nami nawaachilia mikononi mwako wanapoenda Baba, anaachilia uzima juu ya barabara, juu ya njia, kwenye njia panda Baba, kila mahali watapokwenda hata wafike salama. Ninawabariki na kuachilia mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kushukuru, na watu tuseme amina. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.